Mwanasheria Mkuu Dorcas Oduor ameonywa dhidi ya kutumia rasilimali za umma kuwatetea wakiukaji wa haki za binadamu waliotekeleza uhalifu wakati wa maandamano ya Gen Z ya kuipinga serikali. Wakizungumza wakati wa maombi ya kuwakumbuka waathiriwa na mashahidi pia wa visa vya ukatili wakati wa maandamano hayo, kiongozi wa Bunge la Mwananchi Frank Awino ameeleza matumaini kwamba haki itatendeka kwa waathiriwa hao.
Shall never be defeated. A people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated.
Hakuna, hakuna, hakuna kama.
I want to remind you that there was a petition that was launched in Kenya regarding to 207-208 post-election violence. And the High Court of Kenya ruled that those people deserve their right and they deserve to be paid. But till to date, our country Kenya has never paid them. And that's why we decided to go to a more superior court than the court that we have.
This historic petition is championed by none other than the President of Bunge la Mwananchi as the first petitioner and Bunge la Mwananchi as the second petitioner. So all of us, as we sit here today, we are litigants and litigants before the East African Court of Justice, such that if something happens to any of us here, it has happened to a litigant.
Mara hii sisi tumewakula mbele. Kabla waende kwa Mungu, tushanyakua Mungu. Kabla waende kotini, tushanyakua koti. Hakuna loophole tunawacha this time round.
Na uteuzi wa makala ya 4 ya Tuzo Afrika Mashariki.